Chifu wa kabila la Wazanaki Joseph Wanzagi amewakaribisha wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wa mwaka wa 2025 Agosti 18, 2025 hapa Mwitongo, Butiama, mkoani Mara, na kusema kuwa watu wa Butiama na familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bado wanauthamini mno Mwenge wa Uhuru, na ndiyo maana mwenge huu unaingizwa katika makazi ya Mwalimu Nyerere na kuwashwa Mwenge wa Mwitongo. Akizungumza katika shughuli hiyo, alisema kuwa wao wanatambua historia kubwa ya mwenge huu na wanauheshimu sana na hawawezi kwenda kinyume na hili, na wanatambua wapo Watanzania wanaobeza, lakini sio ndugu wa familia ya Mwalimu.
For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Akizungumza haya mbele ya umati wa watu walioingia katika makazi haya bila ya kuzuiwa na polisi, geti likiwa wazi, ambapo sio desturi ya eneo hilo, Chifu Wanzagi aliwakaribisha wakimbiza Mwenge wa Uhuru akisema ujio wenu hapa hata Mama Maria Nyerere ana ufahamu. Sambamba na hili, Chifu Wanzagi aliwapatia wakimbiza Mwenge wa Uhuru wote kwa mwaka wa 2025 fimbo zinazofanana na ile fimbo ya Mwalimu Julius Nyerere aliyokuwa akiambatana nayo katika maisha yake yote akiwa kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chifu Wanzagi alisema kuwa fimbo hii inatolewa kama kutambua mchango wa wakimbiza Mwenge wa Uhuru, mchango wao mkubwa katika jamii yetu, na hii ni fimbo ya heshima kubwa kwa Wazanaki. Kwa hoja hii anawapa fimbo hizo kama kumbukumbu, maana hii ni fimbo ya baraka kubwa kwa Wazanaki.
For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and
Wenyeji wa mkoa wa Mara, hususan wilaya ya Butiama, kwa kutambua heshima na kumthibitishia mtu kwamba tunatambua jinsi alivyoweza kujitoa katika jamii na kutimiza wajibu wake kwa heshima kubwa kabisa, ili kuonyesha kutambua mchango wake katika jamii. Kielelezo kikubwa huwa ni fimbo. Viongozi wetu wote kwa mila zetu na desturi wa mkoa wa Mara huwa tunawapa fimbo kama kielelezo cha kutambua mchango wao mkubwa katika jamii.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
This question is asked not merely by non-Tanzanians, sometimes it's asked by Tanzanians. But remember what has happened. What has happened is a merger between two countries. It's a merger between two countries. And when you are talking about countries, there is no big country and small country. Countries are equal. Zanzibar was an independent sovereign state, not less sovereign than Tanganyika, and Tanganyika was an independent sovereign state. And the problem is really how it's a question of constitution. How do you merge these two countries? What kind of constitution do you adopt? Now, take the United States of America. Their own constitution provides for two houses. In one house, what is represented there are the states, and they're treated as equal. There's no big one, there's no small one. All of them are represented in the Senate by an equal number of people. Then you have the House of Representatives, where then you base it on population. We don't have two systems. But obviously, just as in the United States, you must take into consideration that the mergers are states and states must be equal. Even in our own case, although we rejected a two-house system, you can't forget that in their stateness, Tanganyika and Zanzibar are equal.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Akizungumza katika viwanja hivi jirani na makazi ya Mwalimu Nyerere, ambapo Mwenge wa Uhuru wa mwaka wa 2025 umekesha hapa Butiama, mkuu wa wilaya hii Mheshimiwa Tekla George Mkuchika akisoma risala ya utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyosomwa kwa niaba yake na katibu tawala wa wilaya hii, amesema wilaya ya Butiama ina mambo mengi mazuri, huku akiongeza na haya.
Mheshimiwa Rais, wilaya ya Butiama ni miongoni mwa wilaya sita za mkoa wa Mara yenye jimbo moja la uchaguzi, tarafa mbili, kata 18, vijiji 59 na vitongoji 370, ambapo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 wilaya ya Butiama ina jumla ya wananchi 281,656, wanaume wakiwa 135,868 na wanawake wakiwa 145,788.
Mapema Agosti 18, 2025, Mwenge wa Uhuru ulitoka wilayani Musoma na kukabidhiwa wilayani Butiama na kuzunguka katika miradi kadhaa ikiwamo uzinduzi wa daraja bora la mawe kubwa na zuri lililojengwa vizuri na majengo ya madarasa ya shule kadhaa, machinjio bora ya nyama ya kisasa na miradi kadhaa yenye kulenga shabaha ya kustawisha maisha ya kila Mtanzania.
Kwamba wananchi walikuwa wakipata shida sana katika eneo hili, jambo ambalo hata wao wakati wanaanza kutekeleza daraja hili walifikiri kwa kina, wana hakika ya kujenga daraja ambalo halitokuwa la mwaka mmoja ama miwili. Ni miongoni mwa madaraja ambayo yametekelezwa juu ya viwango vya hali ya juu na kwa ubora ulio bora. TARURA oye! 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 Miundombinu safi safi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't frankly convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see this thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to machinery, is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government. Either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party policy being given.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Hadi Mwenge wa Uhuru unaingia Butiama katika mkesha huu jioni ya Agosti 18 kuamkia Agosti 19, tangu asubuhi ya siku hii uliambatana na mvua kubwa, huku wanafunzi, wananchi wakikimbiza Mwenge wa Uhuru wakilowana ndamba ndamba. Hivyo ndivyo ilivyokuwa siku ya Agosti 18, 2025 kwa Mwenge wa Uhuru hapa wilayani Butiama mkoani Mara.
Kwetu.
Mwana Kwetu.
Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu. Zile pesa hamkuzipata kwa kunyonya watu au kwa kuuza bangi. B, mnazitumiaje katika kuleta maendeleo ya watu? Kwa hiyo msingi wa kwanza tunaosema pale ni juu ya development has to be people centered. To be meaningful, development must be people centered. Kama sio people centered, it's not development ya kweli. Ni maneno tunaweza kusema. Sasa tukasema kama ni people centered, basi lazima haiwezi ikataja tu kwamba wanashiba sana, kushiba ni kitu kizuri, au wanavaa vizuri. Lazima tutaje mambo mengi tu. Tutaje elimu yao, tutaje afya yao, tutaje huko kuvaa kwao na usafiri wao, lakini tutaje culture yao vile vile, utamaduni wao, wanaishije katika utamaduni wao. Tutaje vile vile na mambo ya uhuru wao, democracy. Kama kuna maendeleo kweli, kuna kwamba watu wana uhuru, kwamba siku hizi tunabishana bishana sana juu ya mambo haya democracy, lakini tunachobishana sio democracy. Tunabishana mambo mengine, hatubishani juu ya democracy yenyewe. Tunabishana juu ya misimamo ya kijinga jinga, lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mtu wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics, lakini ni maisha yote kabisa ya mtu. Hapo ndipo mnapoweza kusema watu wanaendelea.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Papi Baluti lelo osabote ngai na molongo ya bana otikela ngai papa yeye. Nandimaki te lelo vraimen nandimi na mabe nyonso osalaki ngai na bana na ndako. Motema makasi papi okangeli ngai, obosani lelo ata bana obotango. Avenir ya bana na yo otali papa e, otali papa e, okufeli na yo bisengo ya mokili Baluti.
Mwana Kwetu anasema nini siku ya leo? Na kuomba msikilizaji wangu nikusimulie kisa kimoja cha kuchekesha juu ya fimbo ya Mwalimu Julius Nyerere.
Forever young, I wanna be forever young. Do you really want to live forever? Forever.
Nikiwa nasoma shule ya msingi Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, darasa la 5D mwaka 1987, darasa letu lilikuwa jirani na ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mwalimu Nyerere alikuwa anakuja sana ofisi ndogo hii jirani na shule ya msingi Mnazi Mmoja. Kumbuka wakati huo Mwalimu Nyerere alikuwa bado ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na sisi kama watoto wa wakati huo tulikuwa tunatoka darasani na kuchungulia kila ving'ora vya viongozi wakija vilipolia. Hapo kila mara kama darasani hakuna mwalimu, kama mwalimu alikuwepo darasani tulihofia kimya, lakini kama Kama mwalimu hayupo tulitoka nje, lakini tulipokuwa darasani tulikuwa tuna tamaa ya kujua ni kiongozi gani anaingia CCM Lumumba. Wakati tuko darasani mwalimu anafundisha. Sasa mara baada ya kumuona Mwalimu Nyerere tulikuwa tunadanganyana kuwa fimbo ya Mwalimu Nyerere ilikuwa na miujiza. Kuna siku tuliwahi kusimuliwa kuwa Mwalimu Julius Nyerere aliisahau mezani alipokuwa anafanya mkutano mmoja, akaondoka. Watu baadaye wakabaini Mwalimu Nyerere kasahau fimbo yake, hivyo wakataka kuibeba ili wampelekee. Wakati wanaibeba fimbo hiyo ikawa imegandana na meza. Watu wakastaajabu sana, wakashindwa kuibeba, ikabaki pale pale hadi Mwalimu Nyerere alivyojulishwa na alikuja kuichukua. Alipofika Mwalimu Nyerere aliwashukuru watu hawa kwa uungwana wao, akachukua fimbo yake kwa mikono yake miwili kuibeba vizuri, ikanyanyuka na haikuendelea tena kugandana na meza. Mwalimu Nyerere akaondoka zake.
Dark child. Oh, my life will never be the same. Girl, you came and changed the way I walk, the way I talk. I cannot explain the things I feel for you. Girl, you know it's true. Stay with me, I feel my dues, and I'll be all you need. Feels so right, girl. The perfect love all my life. All my life. Ooh, feels like I finally found. Come on, girl. You know you did everything I own. You rock my world. Rock my world, world. Come on, girl. In time, I knew that love would
Msikilizaji wangu, hizi ni simulizi za utoto wa MwAnA kweTu miaka ya 80 jijini Dar es Salaam. Je, wewe unajua simulizi ipi juu ya fimbo ya Mwalimu Nyerere? MwAnA kweTu kakupa hii kwa heshima nyingi wewe msikilizaji wake, na amesimulia hili kwa kuwa yupo hapa Mwitongo, Butiama, mkoani Mara. MwAnA kweTu upo. Je, makala haya ni yahitaje? Fimbo ya Mwalimu Julius Nyerere iliyogandana na meza, au Mwalimu Julius Nyerere umesahau fimbo yako? MwAnA kweTu anakuacha wewe msikilizaji wake kuchagua kichwa sahihi kimoja kati ya hivyo viwili nilivyokutajia. Lakini kumbuka tu fimbo hii ya Mwalimu Julius Nyerere iligandana na meza. Hizi ni simulizi za utoto wa MwAnA kweTu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.